Mwanzo 12:7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huku akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Na nyamaza kidogo hapo, nataka kuna kitu kibebe hapo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kuna kitu hapo natakiwa ukimeze. Na mimi naongea hivi ili akili yako ihangaike, maana kikikaa kitakaa kweli kweli. Bwana anamtokea, anampa ahadi. Alipopewa tu ahadi akajenga madhabahu. Mchungaji, hapo unamaanisha nini? Mungu anapokupa ahadi yoyote, lazima ahadi hiyo uweze kuifunga vizuri kwa madhabahu. Unafanyaje kwa madhabahu? Leo tumesema madhabahu yetu ni Yesu Kristo. Ina maana unafanya kitu gani? Mungu amekuahidi chochote, kifunge kwa maombi. Na ukisikia Roho Mtakatifu anakusukuma zaidi, nenda katoe sadaka kanisani kwako. Tena ukisema hii sadaka naitoa maana Bwana ameniahidi mtoto, Bwana ameniahidi baraka ya biashara yangu, Bwana ameniahidi uponyaji, ninatoa hii sadaka sio kumhonga Mungu, lakini ni ishara ya agano na Mungu wangu. Haleluya. Kila madhabahu walioijenga ilikuwa ni muhuri wa ushirika mpya na Mungu. Mahala fulani Yesu akawasifia wana wa giza, anasema katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Inasikitisha kumsikia Yesu anawasifia wana wa giza, lakini amewasifia kwa sababu wanatii masharti yao ambayo hayana tija, lakini walio na Mungu wa kweli hawana masharti ambayo wanayatii kama inavyotakiwa. Leo unahitaji nikuambie hili: unapomkubali Mungu muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, neno lolote analokuambia tenda, litende, maana ni kwa faida yako wewe mwenyewe.